Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, tunaendelea na halaka zetu za malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na hii leo tupo katika halaka yetu ya 16. Insha Allah, katika halaka yetu ya leo tunataka tukumbushane mambo katika mambo muhimu ambayo pia yanajenga mahusiano mazuri na yanaleta mahaba na mafundisho kwa watoto wetu. Jambo la leo tunataka tukumbushane ni jambo la wazazi kuwa na tabia ya kutembea na watoto wao katika kuwatembelea wagonjwa au kuwatembelea ndugu, jamaa na marafiki, na hasatan kwa lengo la kutoa taaluma ya malezi bora kwa watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la kutembeleana na hasatan wazazi wanapokuwa na tabia ya kutembelea ndugu, jamaa na marafiki na hata wagonjwa wakiambatana na watoto wao, linaleta athari kubwa katika nyoyo za watoto, kujenga upendo na huruma kwa jamii wanayoizunguka. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo anaisimulia Usama bin Zaid radhiyallahu anhu, ambaye yeye anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa kabla ya vita ya Badri, alimchukua Usama bin Zaid akiwa bado ni kijana mdogo, akaondoka naye kwenda kumtembelea Saad bin Ubada radhiyallahu anhu. Na walipofika kumtembelea Saad bin Ubada, walimkuta Saad bin Ubada akiwa ni mgonjwa, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwombea dua Saad bin Ubada ya kupona maradhi yake, jambo ambalo lilileta mafundisho makubwa na athari kubwa kwa Usama bin Zaid radhiyallahu anhu pale ambapo aliambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ziara hii adhimu sana. Sasa inaweza ikatokea baadhi ya wazazi wanakuwa hawapendi kutembea na watoto wao kwa kuona kwamba watoto hao wanaweza wakawaaibisha, lakini hii isiwe ni sababu ya kuwa na kawaida wazazi kuwa wanatembea na watoto wao katika mazingira ya kutaka kutoa taaluma na mafundisho na malezi yaliyokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameonyesha fadhila kubwa sana watu wanapokuwa wanatembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inaonyesha mshikamano na upendo na huruma pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, tara almu'minina fi tarahumihim wa tawaduhim wa ta'atufihim kamathali aljasadi idha ishtaka udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Utawaona waumini katika kuhurumiana kwao, katika kupendana kwao, katika kushikamana kwao, wanakuwa kama mwili mmoja. Pale ambapo mwili unapokuwa na hali ya maumivu, kiungo kimoja kinakuwa kina hali ya maumivu, basi utaona mwili mzima unashikamana kwa kukesha na kuhangaika na maumivu hayo. Sasa wazazi wanapokuwa wana tabia ya kutembea na watoto wao, kuwatembelea ndugu, kuwatembelea jamaa, kuwatembelea wagonjwa, watoto wanajenga athari kubwa sana katika nyoyo zao, na wao wanakuwa wanafahamu kwamba kutembelea watu ambao ni ndugu zetu ni jambo jema sana katika Uislamu. Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulaumu au analaumu, anatuonesha mafundisho ya kutufundisha kwamba tusiwe hivi. Katika surati Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, je, nyie inatarajiwa pale ambapo mtakapokuwa mmekuwa na mamlaka au mmekuwa mna vyeo Ikawa nyinyi lengo lenu na kazi yenu ni kufisidi hii ardhi na kukata undugu wenu? Je, ndio lengo lenu hilo? Manake ni nini? Pale ambapo watu wanapokuwa wana tabia ya kudharauliana au wanafanya ufisadi au wanakata undugu wao, hii inaonyesha ni tabia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha mafundisho haya ili sisi turudi katika mstari uliokuwa sawasawa. Kwa hivyo wazazi wanapokuwa na tabia ya kutembea na watoto wao, wakitembelea ndugu, wakitembelea jamaa, wakitembelea waumini wenzao, ima wakiwa wana shida au wakiwa hawana shida, lakini ile hali tu ya kutembea na watoto wao, hawa watoto wanajengeka katika mazingira ya kupenda kuwatembelea ndugu zao na kuwafahamu, lakini pia kuonyesha huruma na mshikamano katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, wazazi, jambo la kutembeleana ukiangalia katika maisha ya leo ni kama vile limeanza kupotea. Unaweza ukakuta watu wanakaa miezi, miaka hawatembeleani wala hawajuliani hali. Sasa tukiishi katika mazingira ya kwamba hata watoto hawajui kama kuna ndugu zao, hawajui kama kuna kutembeleana, hii itawajengea sura ya ubinafsi. Sasa Uislamu unatujenga katika sura ya kwamba tushikamane, tuwe wamoja. Allah Allah, wazazi tujitahidi, tutengeneze utaratibu wa mafundisho ya Uislamu yanavyotuelekeza tuweze kuyafanyia kazi. Hili jambo la kutembeleana lina athari kubwa sana tunapoambatana na watoto wetu, linaleta athari kubwa sana katika maisha ya upendo na huruma na pia mshikamano wa kuona kwamba sisi wote ni wamoja na tunapaswa tusaidiane na tuhurumiane na tushikamane. Allah Allah, ndugu zangu wazazi, naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hasa hasa wazazi, tushikamane katika jambo zima la kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki, na tukiambatana na watoto wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo yaliyokuwa ni mazuri na kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.